Mnada, nazungumza na nyinyi mnadani, mpaka nashindwa kugusia pointi ipi itayokusaidia katika kipindi cha mnada. Siri iliyobaki sasa hivi ni wewe ujikurubishe kwa Mola wako, uwe jirani naye, ili aibu ikutoke siku ya matokeo. Na baada ya hapo, unapotaka kwenda kuongeza elimu, ujitahidi kadri ya uwezo, usiyafanye uliokuwa ukiyafanya. Badala ya kukaa deski la mwisho kule, kaa deski la mbele. Mimi popote nilipo vikumbo tunabanana deski la wapi? La mbele. Sikubali kukaa nyuma, maana najua madhara ya nyuma yalinipata. Sikufelipo, nashukuru, lakini ningekuweko mbele nisingekuwa napata zile mark nyembamba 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 nyembamba. Sababu haitoshi kupass. Unaweza ukapass lakini usiwe na sifa ya kuendelea, au unaweza ukapass lakini usiwe na sifa ya kuchukuliwa pahala na cheti unacho. Hizo ndo challenge za maisha. Kwa hiyo tutapokaa na nyinyi kwa wakati mwingine ni kwa ajili ya kuzungumzia challenge za maisha. Nasikitika tena kwa mara nyingine nakaa na nyinyi kwa wakati wa mnada. Tena nazungumza na nyinyi hivi nikiwa na kujueni vizuri. Msikiti wetu huu hapa ndio ninaoswali siku zote, na hata nisingeswali msikiti huo, mkitoka hapa mwapita dirishani kwangu pale, na mkifukuzwa wengi mnaenda kukaa dirishani kwangu pale. Misingi yenu ya elimu, nimecheki elimu ya dini, misingi yenu ya elimu ya dini hamkuijenga vizuri. Hivyo sijui masomo mengine yatakuwaje. Tena nazungumza na nyinyi nikiwa natumia uzoefu wa ndugu yangu aliyekuweko hapa. Alikuwa na combination za science. Alikuwa anaandaliwa apelekwe nje aende asome medicine. Mark zimekataa. Zimekataa kabisa kwamba hawezi enda kafanya medicine. Amebaki apigwa na butwa. Tena yeye shehe, si muhunivo. Tena yeye shehe. Na pamoja na ushehe wake alikuwa asoma kweli kweli. Alihama nyumbani kwa wazee, wakahamia kambi hapo jirani na Suni Madrasa. Tena bahati mbaya yeye ndiye aliyekuwa anawaongoza wenziwe kwenye nini? Kwenye nini? Anawaelekeza. Wote walipata, yeye. Yaani kwa kweli tumebaki tumepigwa na butwa, tumesikitika. Kwa hiyo yawezekana baadhi ya makosa ni yake yeye. Chukulia mtihani ni jambo la kawaida. Usiingie kwenye chumba cha mtihani ukifanya nini? Tumeelewana? Ukitetemeka, hiyo zawadi alioniahidi baba nitaikosa, utalose temper. Mimi natumai ndio lilompata ndugu yangu, sababu mpaka kesho kutwa najua kwamba ndugu yangu yupo smart, ubongo unafanya, lakini ndio Allah kajalia namna hiyo. Ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nakuomba wewe fata nasaha kwanza utazoelekezwa huko kambini na timu ya mwalimu mkuu. Usikosee step katika nasaha hizo. Halafu in case imetokeza katika nasaha hizo unazopewa, wao wakapitikiwa jambo, mimi nakueleza swala la kuingia kwenye mtihani. Usiingie kwenye mtihani unaoga. Hapana. Kuanzia kipindi hiki jaribu ku relax mind. Chukulia mtihani Ni jambo la kawaida kama mitihani mingine. Kuanzia muda huu, na nimelazimika kukaa na nyinyi maana siku zimekuwa ni chache sana. Lao fursa ya leo ingekosekana, pengine ningekuwa na nyinyi Jumatatu, lakini nimemkuta mkuu hayupo, nikaona nisidisturb ratiba madamu hayupo, niingie mliko, maana inaweza ikatupelekea ni kukoseni kabisa. Kwa hiyo jambo la mwanzo, zingatia nasaha. La pili, ukiingia kwenye mtihani jua ni mtihani kama mitihani mingine, usiingie unaoga. Ingia kwa dua, Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultana nasira. Ukiwa huko kwenye benchi yako, fanya azkari zako mpaka unaletewa pepa, unafanya azkari zako, maana jambo la kipekee litalokupelekea usilose temba ni dhikri. Wakati unatihaniwa unamhitaji Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu mwingine yeyote, maana upo mtihanini. So unapoingia, ukitoka huko kambini, mnaelekea kwenye chumba cha mtihani, ondoka na azkari, usiondoke na zogo kuzungumza mengi na wenzako. Akitaka kuzungumzisha mweleze, tutazungumza japo baada ya mtihani, ili ufanye azkari zako, sababu azkari ndio zitakuwezesha uingie kwenye chumba cha mtihani ukiwa huna wasiwasi. Ala, malizia bidhikri lahi, malizia msiba. Msiba wangapi huo? Wanne. Nimetoka Mwembeladu, wanafunzi wako so active. Kwa kweli nimefurahia wanafunzi wa Mwembeladu, tena waliokuwa waongoza watoto wa kike. Na Mwembeladu sikuitarajia, sababu ninaye ndugu yangu Mwembeladu ni Checkbob. Kwa hiyo nilipokuwa namuona ndugu yangu yule Checkbob alafu Mwembeladu, nikaona basi Mwembeladu mtihani. Aliingia kwenye mtihani kapenya, tukashukuru. Mwakani anajiandaa fomu. Nimeuliza Mwembeladu maswala 17. Mwembeladu nimeuliza maswala 17, yote wameyapata. Na nimefanya Mwembeladu special speech. Ni special speech, sio ya kawaida. Kwa nini ni special speech? Niliombwa na mkuu wa shule kwamba uje utuzungumzie katika jambo fulani. Ama kwengine kote ninakokwenda nachagua nizungumze nini mimi. Kwa hiyo nimezungumza nao kuhusu ecology. Mnajua ecology? Ecology nini? Haya, nakusameheni sababu mko under 6. Nimezungumza na Mwembeladu kuhusu environment. Tunajua environment nini? Tumezungumza nao mazingira ndani ya dini. Ya dini. Dini inazungumza. Si mnasoma mazingira shule? Sasa sisi tulizungumza mazingira kidini. Unakuja na aya, unakuja na hadithi, unakuja, si tumekuelezeni kwamba maulama wamehitilafiana kuhusu nini? Faradhi. Ufaradhia wa nini? Wa elimu ni ipi ambayo ni faradhi? Je, ya skuli Au ya wapi? Au ya dini? Mwishowe tukasemaje? Tukasema zote. Dini yetu ina kila kitu. Labda wewe ndio usiwe na uwezo wa kuthibitisha kwamba ndani ya Qur'ani mna science. Mimi sijafanya arts. Nimefanya science combination. Kabla sijasoma dini nilikuwa sijui kabisa kwamba ndani ya dini unaweza ukapata aya zinazungumzia science. Kwamba ndani ya hadithi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utapata aya zinazungumzia nini? Science. Baada ya mimi kusoma dini bibie, nimekuta kwamba dini yetu ina science ndani yake. Kwa hiyo mimi bibie nakualika wafanya science, wafanya arts. Na kumbe bibie afanya arts. Nimfikiri bibie afanya science. Ningemwalika bibie kwamba bibi weye na science yako, halafu ongeza na dini, ujipambe na dini. Utaona aya inayokutetea kisayansi. Nani anafanya science? Hey, mwaogopa Rahma, wewe unaogopa eh? Rahma, kwa nini unafanya hivi? Mtu haogopi. Na haya ndio matatizo tulionayo Rahma. Kwa nini nakueleza hivyo Rahma, kwamba sisi tuna matatizo? Matatizo yetu ni kwamba tunavaa ushungi, tunavaa hijabu kwa kuwa tupo wapi? Skuli. Utapokwenda diploma au chuo kikuu, tumeelewana eh? Miss call. Mnajua vile? Miss call. Anajiona kana kwamba yeye amestaarabika na kuvaa hivi sio kustaarabika. No, wewe kuwa na dini sio kukosa nini? Maendeleo. Tumeenda duniani tukawakuta watu na hijabu zao. Nimesomesha university na wanamama hawa wanne full hijabu, full hijabu, walionisomesha mie na umri wangu huu, wanamama wanne wakiwemo wawili na wazidi umri. Humuoni kabisa amepiga nikabu, anakuja kutoa lecture anaenda zake. Nikaja baadaye kujua kwamba yule namzidi umri na yule namzidi umri. Niliingia kwenye chumba cha walimu nikakuta data zao ubaoni wameweka. Nikasema kumbe mwalimu yule namzidi umri kumbe. Ndio nikajua. Full hijab. Ninaye ndugu yangu, sababu chuo chetu International University of Africa tunasoma sote area moja, watu wa dini na watu wa secular, medicine, view, yani faculty zote tunazozijua kwa Tanzania tunazo hapo chuoni. Zipo faculty zinapindukia 19, zipo chuo kimoja. Kwa hiyo twasoma nao stili huko kwao medicine, huko kwao engineering, wapo wanawake na hijabu zenu hizo, kapiga full hijabu, unamkuta ni engineer. Lakini wewe tu kwenda diploma tu, hata hujui kama utapasi. Tumeelewana? Unaanza nini? Miss call. Ni msiba Rahma. Rahma, nimekueleza kabisa, jitokeze. Rahma kajibanza, afikiri simjui. Wrong. Si vizuri Rahma. Inaomba you must be proud to be a Muslim. Juzi, kama hamna habari Rahma, juzi wanawake hawa wawili kutoka Malaysia, wanawake wawili kutoka nchi gani? Wamenyanyua ndege, wanakushanya mahujaji ndani ya nchi zote. Waendesha ndege wanawake na hijabu zao. Sasa Rahma, una nini? Una nini Rahma? Wale wameendesha ndege sababu walisoma science. Rahma anajibanza. Ah, Rahma we.
Usifanye hivyo. For the first time duniani, for the first time duniani, mwanamama kuendesha ndege ya abiria. Wanaendesha ndege. Hata Kenya ametokeza binti mmoja juzi na miaka sijui 23 hivi, amerusha ndege ndogo, anajifundisha kuendesha. Lakini for the first time wanamama duniani kuendesha ndege kubwa kama ile. Tena bahati nzuri Waislamu. Wakati sisi tunaona dini yetu na turejesha wapi? Nyuma. Ni sababu ya mazingira ya nchi tulikozaliwa. Lakini ukienda duniani utaelewa kwamba Uislamu umefanya kazi kubwa duniani. Nani kasoma kitabu cha 40 Nawawia? Mnakijua? Nani kakisoma kitabu cha 40 Nawawia? Umekisoma? Tupe hadithi moja yoyote. Umehifadhi zile hadithi? Yawezekana sihifadhi, ni jambo la kawaida. Maana asoma, unajua shule inatushughulisha sana, tumeelewana? Yawezekana sihifadhi. Umehifadhi yoyote? Tupe jambo moja. Na? Tupe jambo moja sana. Naam. Huyu kasoma 40 Nawawia. Amesema min husni islami mri'in tarkuhu ma la yuni. Ustadh, utapanda daldala. Utapanda daldala ustadh. Min husni islami mri'in tarkuhu ma la yuni. Nini maana ya hadithi? Katika wema, kama kuna wema kaufanya mtu, kama kuna wema umeufanya wewe Muislamu, basi kama kuna wema ni wewe kuyawacha yasiyo kuhusu. Kazi yenu mwapeana ubuyu, kazi yenu mwapeana ubuyu, mwayashughulikia yasiyo kuhusu. Ndio Rasuli akasema kama kuna wema kaufanya mtu Muislamu, basi ni kuyawacha yasiyo muhusu. Ubuyu unaua jamii, na huo huo ubuyu unaweza ukasababisha ukataka kumfanyia mwenzako chuki, hata pale kambini mnakofanya nini, mnakosoma. Yeye mwenzako ndio kashajitolea kwamba yeye anapiga kitabu, ndio maana kahama kutoka kwao kuja hapa, lakini wewe unaanza kumshawishi, utasoma muda wote, utasoma muda wote, unamshawishi. Akikataa unaanza ubuyu kwa wenziwe. Jamaa yule anajiona, anadai kwamba yeye nini. Eha, min husni islami mri'in tarkuhu ma la yuni. Tumeelewana jamani? Sasa tunakaribia ulingoni, maana naenda kuhutubu nje. Nataka kukuageni, bado nakuombeni kwamba kila mmoja ajaribu kuupanga muda wake, na kila mmoja ajaribu kuzingatia nasaha atazopewa na nani? Na mwalimu. Siku ya kuelekea kwenye mtihani wako, ondoka na dhikri. Ukifika jirani na chumba cha mtihani, anza Allahumma adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultana nasira. Ewe Mola wangu, niingize huko niendako salama salmini, ukiwa wewe ndio wanisimamia. Hivyo hivyo nitapotoka chumbani, chumba cha mtihani, hali kadhalika na kuomba unisimamie mambo yangu. Maana ujue kuna watu mwanza mtihani leo, Adiriki mitihani miwili iliyobaki yote aumwa. Tumeelewana? Inakuwa ni sababu ya mtu kubaki. Kwa hiyo dua hii inakusaidia. Mola wangu, nikitoka ndani ya chumba cha mtihani nisimamie. Waj'al li min ladunka sultanan nasira, na unijalie kutoka kwako nipate usimamizi, niwe na power, yani self confidence unapoingia kwenye mtihani. Maana ukilose temper unaweza ukashindwa hata kujibu nini maswali. Tunao watu wengi, nyinyi bado hamkupita kwenye interviews. Utamwona mtu ni mzuri sana, akipelekwa kwenye chumba cha interview keshapoteza nini balance, mambo yote yanamharibikia. Wengi wanafunzi tulionao wanafeli ajili ya mambo haya, na ndio maana nikakuelezeni, pengine ndugu yangu aweza akawa ni sababu. Upo Rahma, lakini upo, pengine ndugu yangu aweza kawa yeye ni sababu ya kufeli. Sababu aliogopa, maana mwanasayansi mwenzako yeye ni mwanafunzi mzuri sana tu, aliwaandaa wenziwe wakidiscuss, yeye ndio anayewatolea mitego kwenye questions, lakini wote wamepenya, yeye kafanya nini? Kabaki. Wamejiunga, wengine wapo 5, wengine wameenda diploma, yeye tumempeleka bara, ana receipt nini 4. Kwa hiyo dua hii itakusaidia kila leo kabla ya kuingia kwenye mtihani, fanya hivyo. Na ukifika kwenye chumba cha mtihani, kabla ya kuchukua pepa, usisumbuke kwamba watizama huku na huku, huku na kule. Hapana, kaa kwenye pepa yako, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Kuna watu anaweza kuendelea kujibu mtihani wake na huku anafanya hiyo dhikri. Wapo watu wanaweza, na kuna wengine hawawezi, anaweza akawa confused. So kila mmoja wetu atizame kama anaweza. Mimi naweza kujibu mtihani na huku naifanya japo kidogo kidogo, sababu hujibu mtihani kwamba muda wote ndio utaconcentrate. Kuna nini? Baadhi ya gaps. Hizo gaps hizo unasukuma kitu, la haula wala quwwata illa billah, unambembeleza Allah, utakosa jawabu limetokea wapi kabisa. Tumeyaishi hivyo. Naomba kukuacheni, tulikuwa pamoja na tutaendelea kuwa pamoja. Naitwa Al-Khidri Yusuf Seve, mwanafunzi mwenzenu na mwalimu wa zamani wa Laurent International School, na sasa hivi ni mjasiriamali mkufunzi. Twafundisha elimu ya dini na dunia. Birahma, andaa mitihani yako vizuri, Allah akujalie kila la kheri. Usiwe miongoni mwa watu wa shungi, bali nuia unakwenda na shungi mpaka university. Tuje tusikie ndani ya miaka 12 kwamba Rahma anarusha ndege. Mara hii sio kwamba wale kina mama watoke tena Indonesia, bali Rahma ananyanyuka wapi? Zenj. From Zenj to Makkah. Ya Rahma from Zenj. Mmenipata jamani? Kwa hiyo mimi nakaribisha swali kama lipo. Nakaribisha swali kama lipo. Na kama